Maelekezo pia watu waendelee kupambana. Kama uonavyo mtazamaji wa Global TV, bado hali ni tete sana. Hali bado ni tete sana. Hali bado ni tete na watu wakiendelea kupambana kuweza kuhakikisha hichi ndicho ambacho kinaendelea. Angalia.
Na watu wanataka kuchukua fursa hii ya tatizo hili kufanya uhalifu. Kwa hiyo askari kutekeleza matukio ya kihalifu tutamshughulikia vikali zaidi. Sisi tuko kwenye tatizo hili la kuokoa, alafu mtu mwingine afanye makosa ya kijinai. Kwa hiyo kwa ujumla kazi inaendelea vizuri. Nadhani umefika hapa na umeona. Kwa hiyo technically siwezi kusema ni ghorofa ngapi, lakini halikuwa refu sana. Ni ghorofa ambalo ni la kati la kawaida.
Lakini wakati uokoaji unaendelea, labda unachokiona kwa sababu umesogea mpaka karibu ni kipi kamanda?
Jitihada zinafanyika mbalimbali, technical na hizi zingine za kawaida. Kama unavyoona hamna kibaka hata mmoja. Ukitaka kupata matatizo makubwa ni wewe kufanya vitendo vya kihalifu eneo hili ambalo watu wanahangaika kuokoa watu.
Neno lako ni lipi kamanda wakati uokoaji unaendelea?
Watu watulie, watoe fursa kwa wataalamu wafanye kazi zao. Sasa kila mtu amekuwa ni mpiga picha, kila mtu amekuwa anafanya hivi. Wataalamu wa habari waendelee na habari, lakini kiustaarabu, wazingatie maadili, picha gani uchukue, picha gani usichukue. Kwa hiyo swala hili unaweza kadhani unahabarisha, lakini ukaleta taharuki.
Asante, tukutakie kazi njema.
Nakushukuru.
Bwana huyo ni kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Muliro amezungumza hapo na amezungumza kuhusiana na usalama wa hapa kwamba usalama umezingatiwa, yani usalama uko vizuri. Kama unavyoona na yeye akishiriki kwa namna yake hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linakaa sawa sawa. Gabi Mtanzania, bado niko na Zakaria Master Gamondi. Tuendelee kutazama na kuangalia baadhi ya watu mbalimbali. Pole sana Mheshimiwa, wakati tunaendelea kufanya kile ambacho kinaendelea hapa na tazama kile ambacho kinaendelea kwa namna yake. Mheshimiwa Zungu amesema wacha watu waendelee kuokoa, maneno yatakuwa baadaye. Huyo ni mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Grace Kuni hapa ataripoti.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona, hili ndio jengo ambalo limeanguka. Watu wengi wamepata ajali, watu wengi wameumia, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi yake kuweza kuwachukua, kuwaokoa na kuwapeleka katika hospitali ya Amana iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Ni huzuni sana kwa sababu mtu anatoka nyumbani akiwa mzima, lakini anakuja kazini na baadaye zinapatikana taarifa kwamba mtu ameumia ama amepoteza maisha. Bado tunaendelea moja kwa moja kutoka hapa katika soko la Kariakoo. Endelea kutufuatilia, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.